Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunatambua umuhimu wa mchezo huo kwa sababu ni mchezo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kwenda kupambana kwa ajili ya nembo ya Yanga na kupata matokeo katika mchezo huo.
Maswali?
Dickson, tumeona mwalimu hapo amezungumza kwamba anafikiri pengine Mazembe watakuja na aina ile ile ya mchezo waliocheza kule Kongo, kwa maana ya kwamba mipira mirefu na mipira ya cross. Kwa kuangalia aina ya wachezaji mliopo katika safu ya ulinzi, mnajipangaje mnapokutana na timu ya aina hiyo au na mchezo wa aina hiyo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunakuwa tayari kwa ajili ya aina yoyote timu pinzani ambayo wanakuja nayo, lakini ukiachana na hilo tunakuwa tayari tushafanyia kazi kile ambacho mwalimu ameweza kukiona kwa wapinzani wetu ambacho wanaweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kusubiri mchezo husika na tunaamini tutafanya vizuri kuweza kupata matokeo. Kikubwa imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa asilimia 100 kupata matokeo. Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo.